Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi hasiba. Wa nashhadu annahu qad adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على إمام المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni kama nami ninavyopaswa kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku tukufu sana kwa wenzetu kule walioko katika miji ya Makka, wapo katika kisimamo cha Arafa, na ni siku ambayo au ni katika masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia, amesema walfajri wa layalin ashri, na hapa na masiku 10 yaliyokuwa bora. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala haya masiku kayaapia, na Allah akiapa na kitu basi ujue hicho kitu ni kitukufu, ni kikubwa. Katika siku kama hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hija yake ya mwanzo alitoa ujumbe mzito sana kuwaambia Waislamu, na ni ujumbe ambao unatambulikana katika vitabu Khutbatul Wada'i, ni khutba ya Bwana Mtume ya mwisho katika maisha yake. Walikuwepo Waislamu wengi sana. Bwana Mtume akawakusanya katika viwanja vya Arafa, alafu akaanza kuwaambia, na kabla ya kuwaambia alimwambia sahaba mmoja ambaye anaitwa Jamil. Huyu Jamil alikuwa na sauti kubwa. Mtume akamwambia Jamil, hebu wanyamazishe watu. Jamil akawanyamazisha watu. Ikawa sasa Bwana Mtume anazungumza kwa sauti ambayo ataisikia yule sahaba Jamil, halafu sahaba yule anawaambia Waislamu kwa sauti kubwa yale maneno ambayo kaambiwa na Mtume, ili sauti iwafikie watu wote ambao wamekusanyika katika uwanja ule wa Arafa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ayuhan nas, enyi watu, isma'u minni uballighu lakum, nisikilizeni kwa makini, kuna ujumbe nataka nikupeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sina uhakika kwamba nitakutana nanyi katika mwaka utakaokuja katika maeneo kama haya, sina uhakika kwamba mimi nitakutana nanyi. Haya maneno alivyozungumza Mtume, Abubakar akalia sana. Alivyoulizwa kwa nini unalia, akasema kutokana na maneno aliyozungumza Bwana Mtume, inavyoonekana huu ndo mwaka wake wa mwisho. Akalia sana Abubakar. Mtume akasema, nisikilizeni nikufikishieni ujumbe. Halafu akasema, ayuhan nasi, enyi watu, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi biladikum hadha fi shahrikum hadha. Akawaambia, hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu ni haramu kwenu nyinyi. Nini maana maneno haya? Maana yake ni haramu kumwagana damu, ni haramu mtu kuchukua mali ya Muislamu mwenzake, Hata kama si Muislamu usichukue. Ni haramu kuvunja heshima ya mwenzako. Vitu hivyo vinatakiwa viheshimiwe. Kahurimati yaumikum hadha, kama mnavyoiheshimu hii siku ya leo, siku ya Arafa. Fi biladikum hadha, kama mnavyoheshimu mji wenu wa Maka. Fi shahrikum hadha, kama mnavyoheshimu huu mwezi. Basi hivi vitu vinapaswa kuheshimiwa: damu, heshima na mali. Alafu Mtume akasema, wala yahillu limri'in malu akhihi illa an tibi nafsin minhu, si halali mtu kuchukua mali ya mwenzake, yani ukaiba kwa namna yoyote ile, isipokuwa iwe kwa ridhaa yake. Ikiwa umechukua iwe mwenyewe ameridhika. Alafu Mtume akasema, fala tarji'u ba'di kufaran yadhribu ba'dhukum riqaba ba'd. Sasa hivi mshakuwa waumini wazuri tu, Waislamu wazuri tu, baada ya hapo msije mkarudi tena katika mila zenu za ukafiri. Yaani baada ya kwamba nyinyi mshakuwa Waislamu, msirejee tena yale yaliyopita nyuma, bakieni na Uislamu wenu huo huo. Mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mufe katika hali yenu ya Uislamu hivyo hivyo. Fala tarji'u ba'di kufaran yadhribu ba'dukum rikaba ba'd. Halafu akasema la fadlan li'arabiyyin wala li'ajamiyyin illa bitaqwa, yani hakuna ubora kwa Mwarabu dhidi ya mtu mwingine isipokuwa ubora unakuwa kwa ucha Mungu. Usije ukasema mie mweupe, mie Mwarabu, mie taifa fulani, mie mtu fulani, kwa mie ni bora kuliko yeye. Hicho kitu hamna. Ubora ni katika ucha Mungu, hamna mtu kujifaharisha. Mtume alilizungumza hili kwa sababu watu kipindi kile walikuwa na maradhi ya kujiona kwamba mimi ndio mimi. Mtume akasema hicho kitu hamna. Uislamu na takwa na ucha Mungu ndio kipimo cha mtu. Halafu akasema, je, ujumbe nimefikisha sijafikisha? Maswahaba akasema ujumbe umeshaufikisha tayari. Mtume akasema, ya Rabbi, shuhudia kwamba ujumbe tayari nimefikisha. Alafu hapo ikateremka aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Yani leo nimekamilisha dini, neema ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema nimekamilisha neema yangu na nikakutimizieni dini yenu, na mimi mwenyewe nimesharidhika. Allah anasema nimesharidhika kwamba huu Uislamu ndio dini ya haki. Kwa hiyo hayo ndio maneno kwa ufupi tu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza katika siku ya Arafa. Aqulu ma tasmaun wad'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni kama nami ninavyopaswa kuhusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, masiku haya matukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayamin al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo ukifanya jambo jema linapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko masiku haya. Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake cha Fathul Bari akasema inawezekana Sababu hiyo ikawa lijtimai ummahati ibadi, kwamba katika siku hizi zinakusanyika ibada kubwa kubwa kwa wakati mmoja. Yaani katika siku hizi kuna ibada ya hija, kuna ibada ya swala, kuna ibada ya saumu na kuna ibada ya zaka. Kukusanyika kwa hizi ibada inawezekana ndio ikapelekea kwamba katika siku hizi ziwe siku tukufu kuliko siku zozote. Al-ashru al-awakhir, al-ashru min Dhulhijja, kumi la kwanza la Dhulhijja. Katika siku hii kuna funga ya Arafa. Lakini kabla hii funga ya Arafa hii wanasema siku ya 9. Wengine wanasema ni funga ya Arafa, wengine wanasema ni funga ya 9. Huku nyuma kuna masiku ambayo watu pia wanafunga. Watu pia wanafunga kuanzia mwezi mosi, mwezi pili mpaka mwezi 8 wanafunga. Halafu ile mwezi 9 ndio inaitwa Arafa wanaita. Kwa hiyo haya masiku ya nyuma kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 9, mwezi 8 watu wanatakiwa wafunge, lakini ni funga ambayo hukumu yake ni mustahabu, inapendekezwa tu. Ni mustahabu, inapendekezwa. Lakini hii funga ya siku ya 9 hii ni funga kubwa sana ambayo watu wanatakiwa waifunge. Ni sunna, tena sunna iliyokuwa kubwa sana, siku ya 9 hiyo. Kwa mahujaji wao hawatakiwi kufunga siku hiyo, kwa sababu Bwana Mtume hakufunga hii siku. Waqafa Arafa muftiran, Bwana Mtume amesimama katika viwanja vya Arafa akiwa hajafunga. Kwa hiyo kwa wale mahujaji hawatakiwi kufunga hii siku, lakini sisi tuliokuwepo huku tunatakiwa hii siku tuifunge. Kwa sababu gani? Hii siku inasababisha sisi tukasamehewa madhambi yaliyopita ya mwaka mzima uliopita na mwaka wa sasa hivi na mwaka utakaokuja. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana siku ya Arafa. Lakini sasa kuna tatizo kubwa ambalo linakuwa linajitokeza kila msimu ukifika katika kipindi kama hichi. Wengine wanafunga mwanzo na wengine wanafunga mwisho. Wapo wanaoanza kufunga na wapo ambao wanachelewa kufunga. Hili jambo hili mimi sitaki nilijadili sana. Mimi nasema kwamba kila mmoja ashike msimamo wake. Kila mmoja aheshimu raia mwenzake na ashike ule msimamo wake yeye ambao yeye anaona. Ukiwa utafunga, umefunga leo, hamna shida, ndio umeshafunga tayari. Na ukiwa utafunga kesho, basi hamna tatizo lolote, ndio umefunga. Na watu wasigombane, watu waheshimiane, wasigombane, kwa sababu hizo kauli zote zipo, tena utachagua wewe mwenyewe unayotaka. Mimi hapa sipigi kampeni kwamba lazima ufunge hivi. Wewe utakavyofunga ndio hivyo hivyo, lakini kinachotakiwa watu wasigombane. Na hivyo ndio walivyokuwa maimamu. Kuna imamu mmoja anasema kwamba haya mambo ambayo tumetofautiana, haya mambo ya ikhtilafu tulitofautiana haya, tusameheane jamani haya. Maana yake ukitaka kulazimisha kwamba lazima mwenzako achukue rai yako, itakuwa hatufiki. Sasa haya mambo tuliotofautiana haya tusameheane tu, na mambo ambayo tumekubaliana tuwe kitu kimoja, tuungane pamoja. Mwenzako anafanya maulidi, we hufanyi, basi tusameheane. Lakini katika wakati wa kukusanyika tunafanya dawa, mimi na wewe tunakutana sehemu moja, tunaenda kufanya dawa sehemu tofauti, tunawalingania. Kuna manaswara huko hawaujui Uislamu, tukawalinganie. Kwa mimi ambaye napinga maulidi na wewe ambaye unakataa unakubali maulidi, sote tunakutana sehemu moja, tunaenda kufanya dawa. Jambo la dawa kuna ikhtilafu, la madhehebu, halina madhehebu. Kwa hiyo lile jambo ambalo tumekubaliana tunaungana mkono, na yale mambo ambayo tumetofautiana yale tunasameheana, tunavumiliana. Hivyo ndio tutaweza kufanikiwa, lakini bila ya hivyo hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kufanikiwa. Yaani kuna mambo mengine yanasikitisha kweli kweli kabisa, yanasikitisha. Kulikuwa kuna kijana mmoja, sitaki nimtaje jina lake, Tulikuwa katika harakati za dawa, tunafanya dawa kila mwaka, tunawakusanya waumini katika sehemu, tunawafanyia dawa. Sasa nilimwalika huyu jamaa, nikamwambia, bwana, unazungumza mada gani? Akanambia, mimi nitaenda kupiga vita maulidi, nitaenda kupiga vita maulidi, hiyo ndio mada yangu. Nikamwambia hizo mada hatuzitaki, kwa sababu sisi tunataka tufahamishe watu, yani just dawa tu basi. Haya mambo hayo, mambo ya ikhtilafu sisi hatuyataki. Akasema hizi ndio mada zinazopaswa kuzungumzwa kabisa, kwa sababu watu wamezama katika bid'a. Kwa hiyo lazima kwanza tuondoshe bid'a, alafu mambo mengine yatakuja baadaye. Katika mada ambazo zinahitajika zaidi katika jamii basi ni mada kama hizi. Mambo ya maulidi, mambo ya kufunga mwandamo na mwezi, huyu kafunga mwanzo, kafunga mwisho. Yani hizo ndio mada ambazo zinatakiwa kupewa kipaumbele kabisa. Nikasema subhanallah, huu mtihani. Basi yule jamaa nilimwacha. Nikamwambia basi kama ni hivyo hutuwezi. Nikamwacha, alafu tukatafuta watu wengine tukawa tunafanya dawa. Tunapita maeneo, tunakusanya watu, tunawafanyia dawa. Sasa wewe unapita maskani unaanza, haingii akilini kabisa. Kwa hiyo mambo yako mengi. Kiufupi mimi natoa wito kwa kila mtu ashike rai yake ambayo anaiona yeye ametulia moyo wake, na mtu aiheshimu rai ya mwenzake. Kwa mfumo huu ndio tutafanikiwa. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakumullahu ta'ala bis salati was salam haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ghafir al-hujjaj wal ummara ila baytika al-muharram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.